Bana, kwenye harusi reception ya Wolper pamoja na Rich Mitindo, watu mbalimbali ambao wametokea usiku huu wa leo ni miongoni mwa wale ambao wamekuja kushow love, lakini Juma Lokole naye amehudhuria hapa. Mambo vipi?
Shwari.
Uko vizuri?
Niko poa.
Juma, sijakuona kwenye single, sijakuona kwenye kupeleka gauni, sijakuona kwenye bridal, sijakuona kwenye send off. Leo nimekuona kwenye harusi. Kwa nini?
Kwanza ratiba ziliingiliana. Nashukuru Mungu pia katika hivyo vyote mimi nilikuwa mwanakamati mkuu katika wale wanakamati wa Jacqueline Wolper ambao magrupu yote takriban 6 na mimi pia nikiwemo. Nashukuru Mungu, sema kila shughuli inapotokea katikati ya mimi, katikati ya wiki huwaga sitoki kwa sababu kesho asubuhi naamkia kazini. So nikaona hii imedondokea weekend, basi sina haja ya kwenda kujumuika na wenzangu.
Hebu kwa uchache, hebu tulizidadavue hizi shughuli za Wolper kuanzia single mpaka leo. Wapi ulipenda, wapi alifaulu, wapi alibugi na wapi alivavanya?
Kwenye single alifanya vizuri, lakini kuna sintofahamu zilitokea, sijapenda wanakamati waliovaa, walivaa magauni meusi, waliingia na nyimbo imepooza ya kwaya, alafu kuna mapungufu kwenye shughuli bwana, kosa mapungufu, ila vingine vyote vilikuwa vizuri.
Kwenye ile kupeleka gauni ile vipi?
Kupeleka gauni ile ndio tulikuwa mpya. Ile sijawahi kuona sehemu yoyote Tanzania hii. Kwa hiyo Jackie kaja na kitu kipya. Yaani ndoa yake imekuja na jambo jipya ambao watu wengine pia wataiga. Sio baya, nimependa.
Bridal yake tulizoea kuna bridal inafanyika hotelini, lakini yeye kaifanya nyumbani ile. Umeiona ile?
Kwanza ni bridal tunazoea kwamba ni gauni inapelekwa tu na mwanaume na ndugu zake kama ni 6 basi, lakini ya kwake imekuwa na magoma na matarumbeta na manini na manini garden, tafulani mtindo mmoja. Kwa hiyo ni kitu cha tofauti, ni kitu kizuri kunogesha. Unajua katika siku ambazo mtu anatakiwa binadamu usherekee, kuna kuzaliwa, kuna harusi yako na kifo. Hivyo vitu vitatu muhimu unatakiwa uvizingatie sana katika maisha yako.
Okay. Aya, leo ndo harusi. Tumetoka pale kanisani, tumekuja kwenye reception. Hebu niambie, baada ya kuingia ndani na sasa umetoka, nini ambacho kimekupendeza, nini ambacho kimekuvutia na kipi ambacho umeona hapa bwana, hapa hawajaweza kabisa?
Katika mimi kila kitu nimependa, sema tu mapungufu kwenye shughuli zipo, watu wanalalamika vinywaji vimekosekana, na mimi nikiwa mwanakamati hilo nimelisikia, watu wanalalamika vinywaji, wengine wanalalamika chakula kidogo, ila ukumbi umepambwa vizuri, waalikwa wamependeza kweli, wamealikika. Kwa hiyo changamoto kwenye shughuli kama hizo hazikosekani.
Hazikosekani. Okay, Juma, leo uliposti kusema kwamba wasanii ni wanafiki, hawajafika kwenye harusi nani shughuli za Wolper leo.
Sana sana
Kwa nini umeongea kitu kama kile?
sana wasanii wanafiki. Tena hususan baadhi Bongo Movie wanafiki kweli kweli, na nisingewachamba leo wasingetokea kabisa. Yaani wasanii tena wasanii jamani, mwenzako unajua wetu kusema Jackie, nimeshangaa. Jackie anafanya interview, anawatendea, anawakingia kifua wasanii wenzao Bongo Movie. Eti wamenitolea michango, wamenisaidia. Wao si wana group lao lile. Hawajaonekana tangia anaanza shughuli mpaka leo hii. Kwa nini? Na yeye anajitoa kwenye shughuli za wenzie. Pesa ukimtumia mtu pesa haijengi nyumba, pesa haimpaki makeup, pesa hiyo hiyo haibebi maturubai. Binadamu ndio tunafanya hizo kazi. Unapomtumia mtu kama umemsusia na dhiki, nenda kajumuike naye aone, ajisikie faraja, usimpe pesa, lakini tokea kwenye kitu chake uone atakapofarijika. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo inatokea Bongo Movie wanafiki wewe. Mama, mama, mama. Nasema hivi na wajua kama nimewazaa wanafiki tena wao wa kwanza wakiona kitu kimeenda sintofahamu wanatumia na DM. Angalia huyu jamani kalivaa pata suti, nusura adondoke kwenye ngazi. Yaani ni wanasema wenyewe kwa wenyewe. Umeelewa vizuri? Wenyewe kwa wenyewe wanadoboana. Kwa hiyo ni wanafiki. Hapa wenyewe wakitoka hapa wanaenda kudoboa tena. Shughuli ilikuwa mbaya, shughuli mapungufu hivi. Na wajua mimi vizuri sana. Wamekuja kwa sababu ya kufuta aibu tu.
Ulisema kwamba Mama Kuki ndo wa kumshukuru, lakini pia naye Mama Kuki leo hatujamuona hapa.
Mama Kuki ndio kamati kuu upande wa Rich Mitindo. Sababu yeye ndio alikuwa Rich anamuita Mama Kuki kama mama yake. Kwa hiyo Mama Kuki ndio alisimama, alicheza pata. Sijui leo kapatwa na nini. Yeye binadamu pia siwezi kumlaumu, lakini Mama Kuki ndio kasimamisha hii shughuli leo. Michango yote ilikuwa inapita kwa Mama Kuki.
Okay, hivi ni kwa nini sababu ambayo imepelekea wale wasihudhurie pale?
Yani kuna mawili. Kuto kupendana, kuchekeana, unafiki, ama maana sio hukumu pia sana, ama naye bi harusi labda atoki, labda aende kwenye shughuli za wenzie.
Tunamuona anatoka.
Anachagua labda shughuli, huwezi jua. Maana tusinene kumaliza, labda bi harusi ndo ajifunze kupitia hili. Mwenzie anapata tatizo labda ukimbilie.
Lakini kwa Bongo Movie unafiki pia wanao, umejaa tele 58% 860.
Ile group yao ya watu sita ile imeishia wapi? Sijaiona leo.
Mchezo. We unavyoona kuna group pale. Maigizo matupu yale.
Tuliona kwenye shughuli ya Irene ile ya Krishi.
Watu. Sasa ilini si ana hela ananunulia mpaka vitambaa kwa karibisha. Kukosa kununua vitambaa sana ngenda wale. Ah, subutu. Alile na mpunga na hela. Mwenye hela ndo anakimbiliwa. Ah, Jaki mwenzangu kama mimi hapa hali yake mpaka tuchangishe michango ya watu leo. Ah.
Kwa hiyo group alipo tena.
Hakuna. Hakuna grupu. Liko hapa, liko wapi?
Hatujaona leo.
Raha ya grupu, kuna grupu sasa hivi hadi ya ushirikiano. Kuna grupu hilo wanachangiana kwenye mashughuli. Kuna grupu hilo wanasaidiana kwenye shida na raha. Grupu lao wale sasa hivi limegeuka tu la kusengenya watu basi. Hakuna grupu, sio la kazi tena.
Tumemuona leo Wema na Irene, lakini sijamuona Kajala, sijamuona Lulu.
Nani?
Kajala na Lulu.
Ah, Lulu sasa analea. Lulu kajifungua.
Kajifungua.
Lulu kajifungua mtoto mpya tu.
Wa pili.
Tuna mtoto mpya wa pili. Kwa hiyo Lulu sio kumlaumu sababu ni mzazi ananyonyesha na vitu kama hivyo. Huyo mwingine ulomtaja aje kwa mke mwenzie. Haleluya. Unajua nikwambie kitu kimoja. Ndoa ni jambo la heri. Jaki kaacha kudhini, Jaki kaacha kumkosea Mwenyezi Mungu, Jaki kaamua kuungana na Rich Mitindo waungane watengeneze familia hii. Wameacha yote mapungufu kwenye ndoa yapo, watakutana nayo, Mungu awaepushile mbali. Lakini ukiona mtu mwingine hajaja na hana sababu maalum, wivu, choyo, chuki imemzidi.
Njoo tumalize juma la mwisho. Una kipi cha kuambia wale ambao hawajaja kwenye shughuli ya Wolper mpaka sasa na ili grupu la watu sita ili? Unaombea nini?
Shughuli ishafanyika na shughuli imefana, tumemaliza salama alhamdulillah. Hata sipokuja yeye, haya hawajaja, shughuli imefanyika tena kwa ukubwa.
Imefanyika.
Wakae kwa kutulia, yako yanakuja. Ukimfanyia mwenzako, si huyo hapo Jaki hajaenda kwenye shughuli za wenzie, nao kwa na wao hawajaja kwa Jaki, Jaki asipotokea wasimlaumu.